Mtazamaji, leo ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2022.
Mbingu zote za hubiri habari zako tukufu, nyota zote za nawiri, nazo hivi za kusifu, nazo hivi za kusifu.
Na mpendwa mtazamaji, leo ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2022. Ninayofuraha kukaribisha katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi, na somo letu asubuhi ya leo linasema kamwe usimkosee Mungu heshima kwa kukiuka kanuni za haki. Na kama ilivyo ada, tunaanza kipindi chetu kwa ombi. Niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ndugu Emmanuel Songambele aweze kutufungulia kwa ombi. Karibu ndugu Ima.
Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo Bwana umetujalia, umetulinda usiku kucha na hata sasa ni asubuhi hii. Tunasema asante kwa uaminifu wako na asante hata kwa sababu ya kipindi hiki ambacho kiko mbele zetu, ambapo Bwana utaenda kusema na mtumishi wako aliyeandaa neno lako kwa ajili ya kutulisha na kutufundisha kupitia vyombo hivi vya mtandao au online. Tunakushukuru kwa sababu neema yako itamwatamia. Tunakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki ambacho Bwana umekiruhusu ili kiendelee kuwa pamoja nasi, lakini Bwana kuendelea kutoa fundisho katika maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na ni mwingi wa rehema. Tunakulitukuza jina lako, ni katika jina la Yesu. Amen.
Mpendwa mtazamaji, baada ya ombi basi tunasoma kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 19. Maandiko yanasema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mwili, huondoa uhai wao walio nao. Kila mtu amepewa kazi yake. Kila mmoja ana nafasi katika mpango wa milele wa mbinguni. Ni wajibu wa kina baba na kina mama kushinda uasi wao na tabia zao chafu. Ukweli ni msafi na usio na doa na una thamani kubwa na unahitajiwa kutumiwa katika ujenzi wa tabia. Wale ambao wana ukweli, wana upendo wa ukweli mioyoni mwao, utatoa dhabihu ya kweli, na ukweli huu unaweza kuwa na nafasi ya kwanza kwa kila kitu. Makanisani mwetu kuna wale ambao wanayo mengi ya kusema kuhusu Kristo, lakini tunapaswa kuwa waangalifu tunapokuwa nao, kwa kuwa huwa wanaliondoa neno la Mungu kwenye shughuli zao za kibiashara. Wakati kununuliwa na kuuza kunapopaswa kufanywa, Mungu hayuko upande wao. Adui yuko nao na anawatawala. Udugu wa Kikristo unatolewa kafara katika madhabahu ya uchoyo. Mungu, mbingu, kanuni za Yehova, maagizo yake yanarudiwa mara nyingi, yamefutwa kutoka rohoni. Hawajui kile kinachomaanisha kufanyika kazi maishani kanuni zilizowekwa katika neno la Mungu. Wanaziuza nafsi zao kwa ajili ya faida isiyo halali. Utando mkubwa umepofusha macho yao kiasi kwamba wanaweza kuona faida ya ulaghai tu. Gamba gumu ambalo limeufunika moyo kiasi kwamba hauhisi upendo na upole na huruma ya Kristo kwa wanadamu wenzao. Utakatifu na ukweli wa Mungu vimefungiwa nje ya roho zao. Msikilizaji, je, watu wa Mungu watakubali ushawishi huu wote wa uharibifu? Je, watatoa mioyo yao kwa Mungu? Je, watawatendea kwa huruma wanadamu wenzao? Je, Waadventista wa Sabato watazingatia akili kuwa hawatachipuka kutoka kwenye ukweli katika mapatano na wenzao, kwamba hawawezi kukiuka haki au kuacha uaminifu wao bila kumwacha Mungu? Kitu chochote kinachomvunjia heshima hakitatufaidia kamwe. Watu wanaotegemea kustawi kwa kukiuka kanuni za milele za haki wanajiwekea mavuno ambayo hawatafurahia kuyavuna. Wanajiweka katika viwango vya adui na kujiletea uharibifu wao wenyewe. Japokuwa kwa kitambo wanaweza kuonekana wanafanikiwa, hawawezi kamwe kusaidia kujenga familia ya Mungu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, na huo ndo mwisho wa somo letu ambalo lilikuwa nasema kamwe usimkosee Mungu heshima kwa kukiuka kanuni za haki. Nikualike katika somo la kesho ambalo linasema mawakili waaminifu hutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mbuku ulikuwa nami Mwalimu Marwa kwa niaba ya Rafiki yetu ndugu Emmanuel ambaye ametuletea ombi, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine.
Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi.
Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo.
Bwana, niambie kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Bwana, niambie kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kwa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kwa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Zidi kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndizo zilizokuua. Na nigeukapo Bwana kutenda dhambi, hebu nirudi kwa fimbo yako. Zidi kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndizo zilizokuua. Na nigeukapo Bwana kutenda dhambi, hebu nirudi kwa fimbo yako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, Nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia rudia kama vile